Hello, mamambo.
Poa sana.
What's your real name?
My little name is Catherine Karwitha.
Catherine.
Unaweza niita Kate. Wengi wananiitanga Kate.
Okay.
Yeah.
Mtoto unaitwa nani?
Nevin Leila.
Leila. Mnakaa poa sana, Catherine and Leila.
Asante.
Mom and daughter, right?
Yeah.
How old is she?
She's 9 years.
9 years.
Yeah.
All right. So Kate, nini imekuleta kwa interview yangu leo?
Mi ni zile challenge napitia. I'm going through a lot for like almost 2 years now. Nimestruggle, nimejaribu, maisha imekataa.
Right.
I'm a single mom.
Oh, you're a single mama.
Yeah.
Where's the dad?
Tuko tu hivyo venye unatuona.
Or is the dad present na?
No. Not all. Me, I'm the dad, I'm the mom.
Okay.
Yeah.
Like what made, nini ilifanya mpaka mtoi experience the dad's love sahi?
Okay, tunaelewa tu maisha. Okay, mtoi alikataliwa nikiwa na ball, so yeah, hiyo ni anamjua but later, yeah, anamjua but he is not a present dad.
Oh. So mtoi hajaona babake hadi wa leo. Okay. All right. Before we get even deep, si ndio?
Yeah.
Sahi the rate at which deadbeat dads wame one, like your rate inapanda juu sana, si ndio? What can you advise the young boys wenye bado
Okay, mi kitu yenye naweza waambia, wasifanye hiyo mistake cause sisi huwa tunakaa na ile pain.
hawaja make your mistake?
Unaona sasa kulea mtoi haikuwa wish yako, ulipenda mtu mkapata na yeye mtoi, later akakutoka, unaona?
Right. Right.
So kama tu unajua uko kwa hiyo njia, please don't, cause it's not easy. Ndio unaona sasa single mothers tunapitia mengi, unaona?
Right.
Unajipata sasa uko peke yako, hakuna any support, ni wewe na ni wewe na ni wewe. Life ikifika mahali, that's why unaona most of the single mothers inafika mahali wana commit suicide. Yeah, sio kupenda kwa mtu, inafika tu to one point una feel dunia ime nini.
No, stop.
Yeah.
Alright, ushaifikia suicidal thoughts before?
Yeah.
I'm hoping hautafikia huko tena, si ndio?
Last year.
You have a beautiful daughter, you need to stay alive.
Yeah, yeye ndiye amenifanya. Nimewahi last time nilikuwa nimefikiria hivyo, hakuwa karibu, so nikakosa the nini, pesa yenye ya kununua.
Right. All right.
Yeah, nilikosa. Sasa hiyo ndio imenifanya sahi singekuwa, unaona, I'm sorry to say this, akiwa juu ajui, unaona, sijawahi fika mahali ya
Right. Okay, but can you promise me, my fans, and your daughter that you won't do it?
I will never ever try again.
Never think about it tena, si ndio?
Yeah. Nisha. Yeah.
Usha make up your mind, si ndio? So what do you do?
Nothing. Unaona, sahi sina job, hata mtoi haendi shule, anaenda tu in and out, unaona.
Like hauna job? Okay. Right.
Sina job for the last 2 weeks, nimekuwa mgonjwa, nikaenda hosi, nikaambiwa damu yangu iko chini,
Okay. Okay.
kaandikiwa madawa, vitu zenye nafaa kuwa natumia kuiboost. Unaona sasa sina job, I'm nothing to do. Unaona sasa that's why nimefika mahali nikaona wacha tu niongee, nione out here kama kuna mtu mwenye anaweza nisikiza, kunielewa, cause it's not easy.
Right. Right.
Yeah, una rent, unaona, una rent.
Okay, how much rent do you pay?
Sasa ilifika at one point tukaenda nyumba ya mabati.
Unaishi kwa nyumba ya mabati na vile nyinyi mnakaa.
Venye unatuona hapa. Yeah, 2K nyumba yenye sijawahi experience.
So your rent is 2000 sahi.
Yeah, sijai experience hiyo environment.
Okay.
Si easy at all, at all, at all.
Okay.
Tunalala chini, hatuna any. Ile tu unafika mahali naona sasa hakuna kitu naweza fanya.
Right. Can you give us a, assuming me and my fans wanataka kukuvisit, can you invite us?
Yeah, they can.
We'll come soon.
Anytime, anytime, anytime.
Nitakuja very soon.
Yeah, anytime.
So,
Waone tu ile environment yenye tuko. Ukituona tu kunje, unaona tu kaa tuko sawa, but deep down, me I used to cry.
Right.
Night inakuanga tu ni pain. Unalia.
Right.
Yeah.
Sorry about that.
Unalia.
So, if I may ask, ndio, una survive aje sahi? Because raising a kid ain't no joke.
Nimekuwa before nigonjeke, nilikuwa nafanya kibarua like na unapata tu once in a while kama ni ya kufua. But sasa since nigonjeke, nilienda hosi nikaambiwa nisifanye kazi yenye ni hard.
Right. Right.
Na hata hii ya kuosha iko na changamoto, iko na challenge mingi cause Sitaongea mengi juu niko na mtoi, but naenda kwa nyumba ya msee, unaelewa?
Yeah. All right. Yeah.
Yeah, so imefika mahali hata mi sitamani kurudi kwa hiyo kazi tena. Ni ile tu unafanya juu huna otherwise, but kwingine unaelewa some men wanataka kutake advantage na ile nisha experience twice but haikufika hapo, so unaelewa ni challenge.
Take advantage. Okay. Right.
So mi kitu yenye naomba, kaa kuna mtu out here anaweza nielewa, mwenye haezi hata ni judge, atanielewa, atanisikiza, anaweza simama na mimi. For one, nione mtoi anasoma, unaona, 'cause she's in grade 9 now, unaona.
Yeah.
So not 9, 5, sorry, ako grade 5 saizi.
Right.
Unaona sasa sahii venye anafaa kuwa anasoma bila kumiss shule, unaona.
Yeah.
So sina job, unaona. Mi hata naomba kaa kuna watu wanaweza jitolea wanifungulie mi hata kama ni a small tu business.
Unaweza fanya biashara gani?
I'm ready. Mi yeyote, hakuna kitu, as long as ni kitu yenye nitapata, kitu yenye nitaweza, unaona, nitaweza kujikimu na mtoi wangu without struggling, unaona, mi nitashukuru.
Yeah. Right.
Yeyote naweza fanya, but sitaki kazi ya kuajiriwa mimi for now, sioni ikiwa poa kwangu, na si eti nakataa, kuna sababu hizo zenye nimepeana, 'cause kuna watu watakuita juu ile shida yenye uko nayo, watake kutumia hiyo, unaona, yeah, kutake advantage.
Okay. Take advantage. All right.
Yeah.
What? Okay. I'll go back to the your question ya what's the biggest challenge kama single mom when you umeface wewe? Like, do you wish your husband arudi ama ulisha make up your mind?
No, narcissist. Oh, narcissist. No, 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 no.
Okay.
I went through a lot.
Hutaki kabisa.
No, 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 no. Namwombea tu mahali yako, Mungu ambariki, nawe na life poa.
Aishi poa.
Sina any grudge na yeye.
Alright.
Yeah. Mi humwombea hata awe mzuri kwa mtoi, asikuwe mzuri kwangu.
Does he support the kid?
No.
Right.
No.
What message can you tell him on camera? Assuming ana watch.
Kitu yenye naweza mwambia, first of all, play his part, unaona, asifanye kitu juu ya kunifurahisha mimi, ama asifanye kitu ndio mimi ni, unaona, but afanye juu ya mtoi, juu hii ni damu yake, na mtoi hatawahi change.
Yeah.
Na kuna siku yenye nimeiambia mtoi huyo sio babake, mi namwambianga huyo daddy yako, unaona. So muombee akuwe mzuri na akuwe daddy mzuri kwako. Mtoi huwa anampenda, lakini sasa yeah.
Alright. What advice can you give the young girls wenye bado hawajafikia point yako? Unaweza advice aje ndo wasifike place uko sahi?
Kitu yenye naweza waambia, mi mwenyewe I really, really regret, unaona.
Yeah.
Okay, kupata mtoi kama uko well stable is not easy at all.
Alright.
Wasitry hata wasiseme sijui time ine, hatukuna time, unaona. Hii kujiambia kupata mtoi mapema, baadaye unabaki kuregret. Unless upate mtoi ukiwa unajiweza.
Okay.
But kama hujiwezi, no.
Achana nayo.
No, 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 no. I can't advise at all.
Alright.
It's not easy at all. Ni hard.
Okay.
Yeah.
So basi, I'll plan with some of my people. We'll visit you soon. Unaishi wapi kwanza?
Naishi Githunguri saizi.
Githunguri huko side za Utawala. Nilikuwa huko juzi anyway.
Oh, welcome.
I'll come back very soon.
You are most welcome.
Alright.
Yeah.
So thank you for coming to my interview.
Okay.
I'll look for you. Namba yako unaweza somea tu namba yako in case mtu anataka kusupport.
Yeah, na 'cause na kitu ingine siko active sana on TikTok for now because of si unaelewa mahali niko hakuna wifi, so saa zote I can't afford, unaona.
Yeah. Yeah. I understand. Just give out your number mtu anaweza kucall.
Saa mwenye tu atakwambia anataka namba yangu kuni reach out, just give him, bora asikue kuna njia ingine anataka, just anaweza ongea na mimi anytime, unaona.
Yeah. All right.
Namba yangu iko free ni 07 07 41 174 121.
All right.
Nirudie tena 07 41 174 121. Hiyo ndio namba yangu.
All right. So thank you.
Welcome.
And I'm hoping everything will get better. Si ndio?
Okay. I really appreciate for your time.
Sawa toto. Okay.
Yeah, thank you so much.
Unaweza ambia tu watu goodbye.
Goodbye.
All right. We pineapple wako nakupigia.